Wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Gavana Abdi Guyo waliungana naye katika sherehe za Mashujaa kule Garemara, ambapo waliahidi kuzidi kushirikiana ili waweze kutumikia wana Isiolo. Nicholas Lolot na David Lemantile ni MCA wa Burat na Odonyilo mtawalia. Wawili hawa wakihimiza amani na umoja baina ya jamii wanazotoka sawa na zile za Isiolo.
Lowassa, County Commissioner na viongozi wengine waliomo hapa na wananchi. Hamjambo. Yangu nitazungumza kwa ufupi. Gavana, mimi nachukua hii nafasi kukushukuru kwanza kwa sababu ya yale ulifanya. Najua mimi nimekuwa na utofauti, tulikuwa na utofauti na wewe na uliweza kunitafuta sana. Kwa sababu sisi hatuko na ile personal difference. Na yale yote ambayo nilikuwa nadai uliweza kutekeleza, na mimi nasema asante kwa sababu umefanya mambo makubwa sana, na niko na shukrani kwa sababu ya yale umefanya. Gavana angenipatia masikio kidogo ingekuwa mzuri. Naona anaendelea na story. Gavana, nataka ungenipatia masikio kidogo. Ndio, alafu mimi nataka kusema, mimi nataka kuchukua hii fursa kukushukuru sana kwa sababu uliweza kunilete kusema Lorota hataenda mbali na wewe na ukaweza kunilete. Na nataka kuambia wewe hapa Garamara Burat ni kwako. Waturkana ni watu wako. Na yale yote ambaye Mheshimiwa Losu amesema hapa, umefanya mambo makubwa. Yale yote nilikuwa naongea umetekeleza. Na mimi nasema shukrani kwa hayo yote ambayo umefanya. Nataka kuhakikishia kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja 2027 tutahakikisha tumedeliver kura yako vile ilikuwa. Na najua kuna wale ambao walikuwa wanadhania pengine mimi nilikuwa na utofauti na wewe, ambaye ilikuwa ni utofauti, walikuwa wanadhania niko na utofauti baina yangu na wewe. Lakini utofauti yangu na baina na wewe haikuwa ile mambo ya personal. Ilikuwa ni interest ya community, na umefanya. Iko shida gani? Kwa hivyo najua hata yale madogo yamebaki utahakikisha tutafanya tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nataka kusema asante kwa hayo yote umefanya. Nataka kusema mambo kidogo governor. Kuna mambo ya land ya Burat. Nataka tusimame pamoja tuhakikishe mambo ya Burat tumemaliza, ndio watu wengine wasiweze kutumia 2027 kuomba nayo kura. Tunataka hayo mambo tuyasike katika kaburi ya Sau. Bwana Gavana, kuna barabara ambayo mimi ningeomba wewe. Kuna barabara ya Ntirim, kuna barabara ya upande ile ya Leparua, kuna barabara hapa ya town. Gavana, hapa karibu na Kamishek, kuna barabara hapa karibu na sewage, kuna barabara hapa Nomad. Bwana Gavana, ningeomba hiyo kazi ambayo imebaki kidogo utekeleze, najua utafanya kwa sababu umefanya mambo makubwa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia, mimi niko pamoja na wewe, hakuna kitu utaweza kutugawanya. Wenye ile walikuwa na fitina ya kwamba wanataka tuendelee kupigana, hiyo ni shauri yao. Nataka kuambia waendelee, tunajua ile biashara wanafanya huko nje, hiyo biashara haiwezi kututisha. Kwa hivyo sisi tuko pamoja, nitakuhakikishia my support iko kwako, nitakushika mkono hata kwa hiyo siasa inakuja. Kwa hivyo tuko pamoja, na najua jamii ya Waturkana ni watu hawana fitina. Jamii ya Waturkana ni watu waungwana. Na unaona vile hata wanakaa hapa wako na discipline. Ukiangalia wako wanakaa hapa chini na wanajua hii ni siku yao. Kwa hivyo hii watu tunahakikisha governor, baada ya hii mkutano fanya mikutano mingine katika vijiji vyetu kuhakikisha watu wako wako pamoja. Na nataka kuambia ile kura ulipita nayo 2022, 2027 utapita na kura mingi. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana.
Niko na furaha, ile shida yangu hakuna tena shida mimi niko nayo. Umemaliza na umemaliza. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wewe tuko pamoja kwa mambo ya usalama. Bwana Gavana, utusaidie kwa mambo ya usalama, kwa sababu kuna mali naona jana imeanza kuharibika upande ya upande ile, na hatutaki hiyo vitu. Ile vitu ilikuwa inaendelea wakati sisi hatujaingia kwa hii serikali, hatutaki hiyo vitu iendelee. Tutatafuta namna ya kuhakikisha jamii zetu zinakaa na amani. Hapa sisi na Lemantile na nani tumehakikisha usalama umerudi. Watu wetu hivi saa hii wanalisha pamoja. Na hiyo ndio vitu sisi tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali tutahakikisha watu wetu wanakaa pamoja. Hivi leo wanachunga, wanakunywa pamoja, na hizo ndio vitu tulikuwa tunataka. Hapo awali watu walikuwa wanauana, tulikuwa tunazika vijana, tulikuwa maisha ya watu, wamama walikuwa wengi wamekuwa wajane. Na hiyo vitu tulisema tukiingia tutamaliza. Na hatungependa hiyo vitu iendelee. Kwa hivyo ningeomba uweke mkono yako katika mambo ya usalama. Tuhakikishe usalama yetu ya kaunti imekuwa tulivu. Na pia kuna wizi inaendelea hapa. Hatutakubali ile wizi inaendelea hapa. Tutahakikisha tumeleta Kiambi, tuende tukae na hivi vijana wale ambao wanaleta wengine kwa tuhakikishe, kwa sababu hakukosi watu moja moja ambayo wako ndani ya watu. Hizo vitu tutahakikisha tumemaliza. Kwa hivyo kuna watu wa CHP hapa wanaongea. Bwana Gavana, kuna watu wa CHP hapa. Malizana na shida hii watu, mimi najua leo ukikaa na hao utamaliza hiyo shida yao.
Watu wa Oldonyiro, mimi nawashukuru watu wa Ngaremara kwa ile maisha ambayo tumekaa. Sisi kama jamii ya Samburu na jamii ya Turkana, wafugaji wetu saa hii wana grace na amani, na tunataka kuendelesha wale ambaye wengine, jamii wengine, lazima tukae pamoja na amani. So lazima tujipange, Mheshimiwa Gavana, lazima tujipange tuhakikishe kwamba jamii yetu ambayo wako Isiolo tumewalete pamoja na wakae na heshima. Hakuna kitu mzuri kama amani. Kweli au uongo? So lazima sisi wote tuendelee hivyo. Kwa niaba ya watu wa Oldonyiro, Bwana Gavana, tulikuwa tumekuja wachache, lakini nafikiri tumesibu hapa ndani. Sisi tumekuja kusema asante. Ile mpango umeweka Oldonyiro, sisi tunashukuru. Hatuwezi sema ile umefanya, manake umefanya mingi, na tumekuja kwa niaba yao na wengi wako hapa kusema asanti kwa ile umetufanyia. Kitu imeisha. Ile kazi umefanya bado endelea. Sisi bado tunaongoja mingi, na lakini ile kitu tunafanyia fanyia Isiolo yote. Hakuna mambo ya kusema hii ward na hii, sisi wote beba sisi kama watoto yako. Watu wa Ngaremara na wale watu ambao wametoka Isiolo, lazima tuwe na heshima, si ni kweli? Kama hakuna heshima tunaendelea aje? Lazima wale, angalia wenyeji sasa. Mimi nashukuru sana wenyeji, wamekaa na heshima ambaye leo ni siku yao, na sisi wale ambaye tumetoka town tunakuja kuharibia, haitakuwa na maana. So mimi naomba tu wale wametoka lazima tuheshimu watu wetu. So kwa nafasi hii nitapatia ndugu yangu Lorot ambaye ni mwenyeji wa hapa pia aongee. Kuhusu wale MCAs ambaye wamekuja hapa. Leo sio siku ya county, leo ni siku ya national government. Na iko na mikakati na iko na masaa. So hatuwezi ongea mambo sisi wote, tutawapatia jina majina alafu tuwapatie wale waongee. So mimi naomba waheshimiwa wenzangu wasimame tu kwa ajili ya muda. Nitawataja majina hata kama hamtaonekana nitataja majina. So leader of majority Mheshimiwa Agira wa Garbatula ambaye ni mtu ametubeba sisi wote, sijui kama ako hapa. Haya, kuna pia Mheshimiwa Wakina Jilo kama ako hapa, asanti sana. Kuna Mheshimiwa Letimalo toka Oldonyiro. Kuna Mheshimiwa Fatuma ambaye ako hapa na pia Mheshimiwa Rehema. Ile ningependa ni Mheshimiwa Lorot akaribia hapa. Because Lorot ako hapa, Mheshimiwa Lorot karibia hapa. Nafikiri wale ambaye kama kuna mheshimiwa niliacha, naomba msamaha manake wale nimeona ndio nimetaja. Mimi nitasema maneno mbili tu.
Mheshimiwa Tubi aweze kupona, na akipona akuje aungane na sisi tufanyie watu wa Isiolo ka. Si ni sawa? Tuko pamoja? Mnataka viongozi washikane? Mnataka Gavana Guyo na Seneta Fatuma wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo na Samora wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Doyo? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Mumina? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Lowassa na ma MCAs wote na kila mtu? Nataka mupatie Mheshimiwa Samal Representative yake nafasi na dakika 2 aweze kutuambia ile kazi Samal amefanya, na mimi ni shuhuda, na mimi nashuhudia Samal amefanya kazi mingi sana kwa miaka 2, na tunaomba Mungu sana Samal aweze kuongea, Samal aweze kutembea, ndio ili wananchi wake waone Samal kwa macho. Si sawa? Karibu sana gavana, karibu County Commissioner.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.